Ni utumwa wa kunyanyasa watu. Serikali hii imefanya watu mapunda, imefanya watu watumwa. Mpaka leo tuna watu, tuna wakoloni hapa ndani, hapa nchini. Mnakubalije hiyo zahanati? Mwaka 2022 imeletewa milioni 250. Hiyo zahanati ya Sogoti, muulizeni mbunge wenu, muulizeni diwani wenu, nendeni mkasome vitabu vya bajeti jamani. Imetengewa pesa. Leo mnachangishwa kwa sababu gani? Waambieni hatuchangi. Na pale ilipofika hakuna nguvu ya mwananchi. Kazi ya mwananchi ilikuwa tulikubaliana ni kufikisha kwenye boma, wapaue. Si wanataka kuwa kwenye serikali, kuwa kwenye madaraka, hawataki kutuletea maendeleo, watoke, watupishe. Kama wameshindwa kutuletea maendeleo, watupishe, kwa sababu hawawezi kutuletea maendeleo. Wanachukua kodi zetu, tozo na michango kila siku, alafu wanakuja tena kutuambia tuchangishe. Ni hivi, wale jamaa pesa wamegawana kuanzia diwani wenu, mkurugenzi, wakuu wa idara, wamegawana posho. Wanataka nyinyi mchange, alafu ionekane kwamba zile pesa ndio zimefanya kazi. Sawa sawa, msikubali. Pesa zimeletwa milioni 250. Hivi mnanielewa eh? Sasa ole wake mtu aende Saiga hapa. Msisalitiane ndugu zangu, umoja wenu ndio ushindi wenu. Sawa sawa, muunganisho kwa matatizo yenu, msikubali mtenganisho kwa itikadi za chama. Wote si mnaenda Saiga, uwe CCM uwe Chadema, kwenye hili shikamaneni jamani. Kuna mambo huwa yanatuunganisha, si ndio? Misiba, harusi, si yanatuunganishaga? Tunacheza wote, tunalia wote kutokea msiba, si ndio? Sasa na Saiga ikatuunganishe. Kwa hiyo mimi Msubati nitazunguka kata zote 30 za jimbo la Serengeti kutoa hii elimu. Hakuna sheria yoyote inayozungumza habari ya Saiga, na niwaombe viongozi wa Chadema kwenye hii kata muongoze haya mapambano, muhakikishe.